Mwanamani nisaidie kupunga namna hii. Mama, simuongeze hata kigelegele kidogo jamani. Na salimu kwa jina la Yesu. Majina yangu naitwa King David, mbabe wa Goliati. Haleluya. Hii ni mara yangu ya pili kuja hapa. Nilikuja hapa miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimekuja naona kuna next level. Simjipigie makofi jamani. Pastor Shirima ni baba yangu, ni rafiki yangu. Nataka nikubariki na nyimbo inasema bora uwe kiherehere kwa Yesu. Mwambie mwenzako bora uwe kiherehere kwa Yesu. Tikishe kidogo, mwambie bora uwe kiherehere kwa Yesu. Mwambie kwenye sadaka uwe kiherehere. Kwenye matoleo, kwenye ujenzi wa kanisa, kuinua nyumba ya mchungaji, kwenye kikumi. Mbona wengine hamsemi au mna ka problem? Kwenye ujenzi, kwenye kikumi, kwenye sadaka ya upendo, hata mwimbaji akiimba kumtunza. Mbona wewe ndugu yangu hujasema? Achia hiyo studio, mwambie mwenzako bora uwe kiherehere bwana. Ukiwa hapo hapo nisaidie kupigia Yesu makofi ya juu namna hiyo. Weka tena makofi ya juu namna hiyo.
Mimi nimeamua bora niwe kimbelembele tu, akimbelembele, bora niwe kimbelembele kwa Yesu. Mwenzenu nimeamua bora niwe kiherehere tu, akiherehere, bora niwe kiherehere kwa Yesu. Mwenzenu nimeamua bora niwe kimbelembele tu, yani kiherehere, bora niwe kimbelembele kwa Yesu. Jamani nimeamua bora niwe kiherehere tu, bora niwe kiherehere kwa Yesu.
Wamama vigelegele.
Nilikuwa na rafiki yangu mpendwa, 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 alipenda kunieleza habari zake. Siku moja akaweka kiti akaanza kuniambia habari zake.
Sikia.
Akaniambia, mpendwa, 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 kanisani kwetu huwaga kuna maneno. Hayo maneno yapo hivi, ngoja nikueleze leo. Wakiona mtu anatoa sadaka kwa sana kanisani, wakiona mtu anatoa michango kwa sana kanisani, wakiona mtu kwenye aina yoyote ya mchango kanisani yupo, kwenye ujenzi yupo, kikumi yupo, kumuinua mchungaji yupo, kila sehemu yupo, kwenye ujenzi yupo, kuinua watoto yupo, kuinua kwaya yupo, kwenye waimbaji yupo. Wanaanza kusema huyu mtu mbona ana kiherehere. Unasikia maneno mitaani eti mimi na kiherehere. Nilimwambia rafiki yangu, wewe ni bora kuliko wote, maana umekuwa kimbelembele kwa Yesu kiherehere, tena umekuwa kiherehere, kiherehere kwa Yesu, hiyo ni bora sana. Kuwa kimbelembele kwa Yesu, hiyo ina maana sana. Kuwa kimbelembele kwa Yesu kuliko kuwa kimbelembele kwenye vikao vya ujinga na umbea. Umechagua fungu jema, usisikilize maneno ya rafiki yangu wewe.
Wamama vigelegele kwa Yesu.
Mwenzenu nimeamua bora niwe kimbelembele tu, mimi kimbelembele, bora niwe kimbelembele kwa Yesu. Naimba nimeamua bora niwe kiherehere tu, kiherehere, bora niwe kiherehere kwa Yesu. Mimi nimeamua bora niwe kimbelembele tu, akimbelembele, bora niwe kimbelembele kwa Yesu.
Wamama twende makofi ya juu namna hiyo.
Mwenzenu nimeamua bora niwe kiherehere tu, akiherehere, bora niwe kiherehere kwa Yesu.
Hebu twende makofi ya juu namna hiyo. Hebu twende makofi ya juu namna.
Usiogope ndugu yangu kuitwa kiherehere, usiogope ndugu yangu kuitwa kimbelembele. Kikubwa uwe kimbelembele wa Yesu, kikubwa uwe yani kimbelembele wa Yesu. Kwenye sadaka uwepo, kikumi uwepo, ujenzi wa kanisa uwepo, kwenye kazi ya Mungu kuwe kimbelembele. Aga. Yani kwenye mikutano ya injili uwepo, uwe kimbelembele, huduma za Mungu uwepo, uwe kimbelembele. Mimi ni kimbelembele, huko huwezi kunikosa. Mimi mwenzenu ni kiherehere, huko huwezi kunikosa. Tena mimi ni chawa, ni chawa, Chawa mkubwa wa Yesu, yani ni hapa kwa hapa na Yesu, wala simwachi. Kwenye mambo ya Yesu, mimi ndiyo kiherehere. Kwenye vitu vya Yesu, mimi ndiyo kimbelembele. Kwenye shughuli za Yesu, ndugu huwezi kunikosa, maana mimi ni kimbelembele. Usitishwe na maneno yao wanaokukatisha tamaa, usitishwe na kejeli zao wanaokukatisha tamaa, maana kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo. Kwenye msafara wa mamba huwezi mkosa kenge, maana wengine tunaweza chua tunao safari moja nao, lakini kumbe kazi yao ni vivunja moyo. Usitishwe ndugu yangu, tuendelee kuwa viherehere. Usitishwe ndugu yangu, kama unaweza tena kuwa kishankupe wa Yesu. Yani chawa chawa wa Yesu.
Bora niwe kimbelembele tu.
Kimbelembele.
Bora niwe kimbelembele kwa Yesu.
Wapendwa, nimeamua.
Bora niwe kiherehere tu.
Kiherehere.
Bora niwe kiherehere kwa Yesu.
Naimba nimeamua.
Bora niwe kimbelembele tu.
Mimi kimbelembele.
Bora niwe kimbelembele kwa Yesu.
Nasema nimeamua.
Bora niwe kiherehere tu.
Kiherehere.
Bora niwe kiherehere kwa Yesu.
Naimba nimeamua.
Bora niwe kimbelembele tu.
Huku kuna faida.
Bora niwe kimbelembele kwa Yesu.
Faida yake ni kubwa.
Bora niwe kiherehere tu.
Kiherehere.
Bora niwe kiherehere kwa Yesu.
Nasema nimeamua.
Bora niwe kimbelembele tu.
Kimbelembele.
Bora niwe kimbelembele kwa Yesu.
Naimba nimeamua.
Bora niwe kiherehere tu.
Kiherehere.
Bora niwe kiherehere kwa Yesu.
Shetani alitupiga tukawa tutamaniki, kama ni magoli ilikuwa tayari 3-0, kama game ilikuwa game over. Tulikunywa pombe tukawa tunanukia viwanda, lakini Yesu alituhurumia. Kwa nini leo tusiwe kimbelembele kwake? Nguo zilikuwa zina viraka mpaka vinaulizana, bro umekuja lini? Mbona hii ni nafasi yangu? Shetani alitufanya vivutio, aliingiza pesa kupitia sisi. Kwa nini leo tusiwe kiherehere kwa Yesu? Kila aliyetuona alisema game over. Kila aliyetuona alisema mchezo umeisha, lakini Yesu akaturudisha mchezoni. Leo kabla game haijaanza tunaongoza 3-0. Kwa nini tusiwe kiherehere kwake? Kwa nini tusiwe kimbelembele kwake? Mimi leo nimeamua.
Bora niwe kimbelembele tu.